Shahidi amefika. Utaanza na kutuambia majina yako kamili.
Naitwa Koblo Yegon, Kona Mbaya Police Station.
Wewe ni askari eh?
Yeah.
Ningeomba uambie hii koti mnamo tarehe 25 mwezi uliopita ulikuwa wapi kuhusiana na hii kesi?
Nilikuwa kazini, kuna mlalamishi alikuja kupiga ripoti ya kwamba alikuwa na harusi na kuna kijana alijifanya kuwa DJ, akapatia laptop yake na CPU ndio achezeshe watu kwa hiyo harusi. Dakika mwisho huyo DJ akaepa na laptop na CPU ambaye alinunua na 350,000.
Yes.
Ndio hiyo mheshimiwa, nilienda.
Baada ya kupewa ripoti kwamba kuna mwizi, ulichukua hatua gani?
Nilienda huko nikafanya uchunguzi yangu, nikashika huyo kijana nikaleta police station, nikafungulia mashtaka na nilioji huyo kijana alikubali, yeye ndio alikuwa anachezesha hiyo laptop na CPU kwa hiyo harusi.
Huyo mtu ambaye ulikamata mwizi wa laptop, ukimuona hivi unaweza mtambua?
Ya, namtambua ni ule kijana ako pale.
Okay. Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wakili wa mshtakiwa, na maswali?
Niko na swali mheshimiwa. Ofisa,
Yes, mheshimiwa.
wewe ulikuwa kwa hiyo harusi?
Sikuwa kwa harusi,
Ulikuwa tu kazini katika hiyo siku?
nilikuwa kazini.
Kwa hivyo huko umeitiwa harusi.
Nilikuwa nimeitiwa mtu ambaye ameiba laptop.
Uliambiwa ameimba nini na nini?
Mlalamishi alikuja kupiga ripoti ya kwamba kulikuwa na harusi alikuwa anafanya.
Aha.
So yenye huyo DJ aliiba laptop yake na CPU
Tafadhali usiite my client mwizi. Ebu nielezee hiyo laptop umesema ni ya pesa ngapi?
350,000.
Ikiwa na CPU yake.
Nilikuwa na CPU yake
Unajua laptop na CPU tofauti iko wapi? Unajua mahali zinapelekananga? Hapana. Uliambiwa ni ya pesa ngapi?
elfu mia
350,000 laptop moja hivi.
moja.
So ulienda kwa maduka ukafanya utafiti, uchunguzi wako. Si umeeleza umefanya uchunguzi?
Ni si kwenda kwa maduka, nilienda kwa mlalamishi ambapo akani direct kwa mshtakiwa.
Aha. Uliona hiyo laptop?
Sijaona hiyo laptop, sijaona.
CPU ni kijana tu wenyewe unataka kuharibia maisha afungwe?
Kijana mwenyewe alikubali,
Nikielezea hii koti ya kwamba ulienda mkafinya huyu kijana hakujua vile alisema, nitakuwa ninasema uongo?
yeye ndio alisema.
Hiyo CPU na laptop yake ziko hapa kotini.
Exhibit sina.
Nikielezea hii koti ya kwamba hakuna uchunguzi ulifanya, ni kijana tu nadhifu, kijana mzuri, ulisikia tu uende tu ushike. Uko na haja na kazi yako. Sina maswali mingi mheshimiwa, kama itawezekana, na ninajua inawezekana, huyu mtu achukuliwe hatua kali, kwa maana amepoteza wakati na inaonekana hakuna uchunguzi, hakuna kitu chochote anajua, hajui laptop, CPU. Kwa hivyo ninaomba achukuliwe hatua kali. Ni hayo tu mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Naam. Ni kama wamekwicha. Lakini by the powers vested in me by the rule of law, I'm here adjourned in such an executive rapid manner whereby if you are inducted here in such an injection.
By who? Kiongozi wa mashtaka, stop the verbosity. In a nutshell, what are you trying to say?
Huyu mtoto wangu amekoniwa.
Amekoniwa aje?
Yeye ni msanii upcoming. So kuko na mtu wenye alikutana na yeye akamwambia yeye ni producer, akaitisha pesa 7,000 na nikampea. Sasa ananiambia vile alipewa huyo mbaba hiyo pesa, alipotea, hajamuona tena.
Alipotea aje?
Tukiwa place yenye huwa tuna rehearse, that man told us yesterday, leo tukuje na pesa 7,000 ndio tuweze kuingia studio leo leo ama kesho. Sasa mi nikakuja na pesa, kufika nikampatia, akaniambia kwanza aende bank, aende aeke pesa ndio aweze kurudi ndio tuende sasa studio. Vile alienda sikumuona tena.
So vile alienda bank ndivyo alienda akiendaga.
Eh.
Hizi stori za watu kukoniwa na stori za usanii zimeanza kuwa nyingi sana. And it's not like we are not working on it. Just the other day, siku ile timu ilikuja hapa wakasema kuna producer alijitokeza akasema ana shoot movie, akaita audition. Audition analipisha 500. Kulipisha, kulipisha, akishamaliza auditions, hivyo ndivyo aliingia mitini.
Audition inafanyika na haitii watu kazi.
Who pays for an audition? Lakini ni vile watu hawajui na watu wako na tamaa ya kushoot stuff zao. Sasa hebu angalia mtu unakuwa mtoto kama alafu
Huyu producer mlipatania wapi?
Ni place ingine hapo tu nilipelekwa na rafiki yangu, si mbali na hapa, place watu huenda tu kurehearse.
Amewahi fanya hii kazi ya production?
Amefanyia wasanii hao wakubwa wenye unasikia wako na majina. Sasa alikuwa anatuambia hata sisi tukiimba vizuri na atatusaidia jina zetu ziweze kuhit.
anajiita nini production?
House music kitu ka
House music. Na mlienda mkajua studio mahali ziko?
Tulienda tukaulizia tukaambiwa hakuna kitu kaa hiyo huko.
Na mulikuwa mmemjua for how long?
Tumejuana for 2 weeks.
Mlikuwa wangapi kwa hiyo timu yenu?
15.
15 times 7. Mtu amepata pesa mzuri. Tupatie hiyo namba tuone kama tunaweza mtrace nayo.
Kijana huyu kaonekana vizuri sana, alipewa kazi ya DJ. Wakati anacheza mugithi mugithi hapa, kumaliza tu akaiba mashini ya wenyewe, ambayo ni kitu baya baya sana. Kwa hivyo nikiomba hii serikali imshukulie hatua kali sana, ili iwe funzo kwake na watu wengine ambao wana tabia kama hiyo. Just imagine kama watu wangekataa aibe hiyo mashine, si angetoa bunduki awarase huko.
Objection, Your Honor.
What are you objecting to?
Tafadhali, kwa sababu ya ile lugha inatumika hapa, kuita kijana nadhifu kama huyu kumuita mwizi, hiyo ni hatia.
Sustained.
Number 2, ningeomba hii koti ya kwamba kwa maana huyu kijana walimshika wakawekelea maneno alienda tu akafinywa, hajui alisema ndio ama hapana, hiyo yote ni kuwekelewa. Na ninaomba koti ya kwamba kwa maana huyu kijana hajafanya kitu yoyote, umhurumie kwa maana he has his studies, na pia afidiwe hiyo wakati wote umepotezwa. Ni hayo tu, mheshimiwa.
Katika miaka yangu yote katika bench sijawahi kukasirika kama nilivyokasirika leo. Kiongozi wa mashtaka, umeipotezea mahakama hii wakati wake. I have better things to do. Pana kesi ambazo zinastahili kusikizwa. Sijui kama unafahamu ile principle ama ule msingi ambao unasema kwamba an accused person is deemed innocent until proved guilty. Wewe unasimama hapo na wakati wote unamuita huyu bwana, unamuita mwizi, mkora, nini. This court has not ruled him guilty. Alafu unaniletea witnesses hapa ambao hawastahili kuwa hapa hata kidogo. Kwanza huyu mama anaitwa Sarah Wanjiku Kimani. Maskini huyu mama hata hajui kilichoibiwa, hakuona. Yeye mwenyewe anasema alikuwa katika hali ya haire haire. Amesema kuwa hakushuhudia chochote, yet umemleta hapa to bring me aliambiwa hearsay. Lakini yule ambaye amenikasirisha zaidi ni arresting officer Corporal Yegon.
Mheshimiwa,
Unajua laptop na CPU,
naonanga laptop watu wanakuanga naye wanacheza cheza naye.
maana ya CPU ni nini?
Hapo sasa ndio sielewi.
Ni Central Processing Unit. Hii ndio engine ya laptop na iko ndani yake. Sasa hapo unakuja unasema laptop iliibiwa, laptop na CPU. Ni kama kuniambia gari iliibiwa na engine yake. You're not making sense. Hebu niambie, ulifanya uchunguzi gani?
Nilifanya uchunguzi kulingana na mlalamishi, akaniambia kuna mtu alikuwa DJ kwake kwa harusi na alipatia achezeshe kufurahisha watu huko. Mwisho akaenda na hiyo laptop na CPU yake.
Hii inaitwa prosecution by hearsay. Keti chini, lakini ujue kwamba I'm lodging a report, a complaint to the IG. Mshtakiwa, baada ya kusikiza ushahidi uliotolewa mbele ya mahakama hii, ni uamuzi wa koti kwamba hauna kesi ya kujibu na hauna hatia.
Ndio mheshimiwa.
Mahakama hii inakuachilia huru mara moja.
Asante mheshimiwa.
Kesi imeisha.
Nimejaribu kahawa, nikajaribu geji. Najua ukikuja utafanya disappear.
Eh, majamaa, full time nakwambia anaimba fiti, kuja msikie talent bana. Eh? Kujeni. Kama msikie.
Asema leo utatoka na mimi.
Sasa Malaika ndio huyu niliwaambia Malaika. Huyu msichana ako na sauti nzuri kama ya yule mzungu anaitwa Selena Divoff.
Hebu ngoja Mori, hebu ngoja. Msichana, unafanya nini hapa?
Nimekuja na mamangu, ako pale, tumekuja kuripoti producer mwingine hapo nilimpatia pesa za kuproduce wimbo zangu akahepa.
Kwa hivyo ni producer wa wimbo. Oh, kwa hivyo unamaanisha wewe ni mwimbaji?
Eh.
Si basi tuimbie tusikie ukiimba, tuimbie. Eh, imba usiogope. Sisi ni binadamu. Si hii uniform isifanye babaike bana. Tuimbie tusikie at least.
Imba usiogope.
Asema leo utatoka na mimi nitakungoja. Sema nijipange, sema nijipange, ningependa kukuona leo, tujibambe, tujibambe.
Hey, well done.
Sasa hii ndio true talent sasa.
Producer, this is raw talent.
Hey. Imagine bana. Sasa msichana, hii ni talanta Mungu alikupea kipaji. Usiache iende hivyo, unaona? Sasa umesema ati ulikuwa umekoniwa hapo na nini na producer wako. Sasa usijali hiyo. Hiyo sisi tuta take charge kama afisa. Huyo producer atatafutwa, akamatwe, pesa atakurudishia. Lakini in the meantime, sisi kama afisa hatuzote talent iende into waste. Tito, hebu shika hii, hebu mobilize nini hii mchango hapa ya kupeleka msichana studio ende tuendeleze career yake.
Enyewe acha niongee na the other boys nione kama wanaweza mobilize some funds tumpeleke studios, ndio?
Sawa sawa. Sister, hata tuko nimetoa 1000. Hii 2000 hata ingekuwa poa zaidi. Pendo, changa changa yako pia. Alafu sister, hii talent yako hii itakupeleka mbali hii. Alafu shikilia hapo hapo, unaona? Hii talent hii itakusaidia uende international, upige mashow kubwa kubwa, unaona? Well done.
Hala, ni wedding unaenda ama ni kutoka umetoka?
Si natoka kotini bwana.
Si umepiga pamba. Wa!
We ulikuwa wapi bwana? Asubuhi yote nimekutafuta sikuoni.
Kwani what's happening?
Unakumbuka ile kesi yangu ya laptop na CPU?
CPU.
Ndio hiyo. Maji mlalamizi mazejo amelalamika, ameniambia ilikuwa pamoja na laptop.
My friend, do you know what you're saying?
Alafu kesi imetupwa bwana, haikupita.
No. Unajua unasema nini?
Si ndio hiyo kitu nimekuambia.
Kama hujui hata ni CPU ilipotea ama ni laptop.
Wewe, ni siku gani utafanya kazi uonekane unafanya kazi? Hakuna kazi unajua. Na hii kazi uliingia kufanya nini? This kona ambayo unaiaibisha. Hakuna kesi yako hata moja inapita, zote zinatupwa. Unafanya kazi gani? You are representing kona mbaya. Ukifika huko unafanya shoddy job. My friend, kama uwezani na hii kazi, you better resign. Kona Mbaya Police Station, hiyo miaka yote tumekuwa I-rated. Tumekuwa rated I. Na wewe unatuvulutia chini. What is wrong? Look at you. My friend, let me tell you. Hizi kazi kama huwezi fanya hivi, mlalamishi, mshtakiwa na mlalamishi, badala ya kupeleka kesi zao kotini.